Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 7 na ya 8. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, twende tukahitimishe kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora. Na kushukuru kwa wewe ambaye umekuwa na sisi tangu tulipoanza sura ya kwanza hadi leo tunapoenda kutamatisha kwa kuzisoma sura mbili za mwisho za kitabu hiki. Mungu akubariki sana. Jenga utamaduni wa kusoma Biblia muda wote. Na kitabu hiki pia unaweza ukaendelea kutembelea kwenye chaneli yetu ya YouTube pamoja na chaneli yetu ya Facebook inayojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Utaendelea kukisoma kitabu hiki kwa kukirudia na kukisikiliza, utakikuta kwenye chaneli yetu na vitabu vingine vyote vya Biblia unavyovifahamu. Utaendelea kuvipitia kila wakati na utaendelea kujengwa katika neema ya Mungu. Karibuni tusali tuweze kuendelea na kipindi. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo unayotupa nafasi kwenda kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Mungu uwe pamoja na sisi, utuwezeshe Bwana tuwe na wakati mzuri wa kusoma na tuwe na wakati mzuri wa kuelewa. Tukinge na kila hatari za yule mwovu na neema yako iwe upande wetu, ili Mungu kupitia neno lako tuendelee kutiwa uzima katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana tuungane na ndugu zetu wa Word Project tusome Biblia. Kumbuka ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 7 na ya 8.
Mlango wa 7. Siti msharifu, jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda! Mapaja yako ya mviringo ni kama johari, kazi ya mikono ya fundi mstadi. Kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana, na isikose divai iliyochanganyika. Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa na ugo wa nyinyoro. Maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili ambao ni mapacha ya paa. Shingo yako ni kama huo mnara wa pembe. Macho yako kama viziwa vya Heshboni karibu na mlango wa Bethrabi. Pua yako ni kama mnara wa Lebanoni unaoelekea Dameski. Kichwa chako juu yako ni kama Karmeli, na nywele za kichwa chako kama urujuani. Mfalme amenaswa na mashungu yake. Jinsi yalivyo mazuri, yalivyo matamu mapenzi katikati ya anasa. Kimo chako kimefanana na mtende, na maziwa yako na vichala. Nilisema, nitapanda huo mtende na kuyashika makuti yake. Maziwa yako na yawe kama vichala vya mzabibu, na harufu ya pumzi yako kama mapera, na kinywa chako kama divai iliyo bora. Kwa mpendwa wangu inashuka taratibu, ikitiririka midomoni mwao walalao. Mimi ni wake mpendwa wangu, na shauku yake ni juu yangu. Njoo mpendwa wangu, twende mashambani, tufanye maskani katika vijiji. Twende mapema hata mashamba ya mizabibu, tuone kama mzabibu umechanua na maua yake yamefunuka, kama mikomamanga imetoa maua. Huko nitakupa pambaja zangu. Mitunguja hutoa harufu yake. Juu ya milango yetu yako matunda mazuri, mapya na ya kale, ya kila namna, niliyokuwekea mpendwa wangu. Mlango wa 8. Laiti ungekuwa kama ndugu yangu aliyeyanyonya matiti ya mamangu! Kama ningekukuta huko nje, ningekubusu, asinidharau mtu. Ningekuongoza nyumbani mwa mamangu, naye angenifundisha. Ningekunywesha divai iliyokolea, divai mpya ya mkomamanga wangu. Mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu, nao wa kuume ungenikumbatia. Nawasihi, enyi binti za Yerusalemu, kwani kuchochea mapenzi au kuyaamsha hata atakapoona vema? Ni nani huyu apandaye kutoka nyikani, akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tumfanyeje umbu letu siku atakapoposwa? Kama akiwa tu ukuta, tumjengee buruji za fedha.
Na kama akiwa ni mlango, tumhifadhi kwa mbao za mierezi. Mimi nalikuwa ukuta, na maziwa yangu kama minara. Ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyeipata amani. Sulemani alikuwa na shamba la mizabibu huko Baal-Hamoni, akawakodishia walinzi hilo shamba lake la mizabibu, kila mtu atoe vipande 1,000 vya fedha kwa matunda yake. Shamba langu la mizabibu lililo langu mimi li mbele yangu. Basi Sulemani, wewe uwe na 1,000 zako, na hao wayalindao matunda yake wapewe 200. Wewe ukae bustanini, hao rafiki huisikiliza sauti yako. Unisikizishe mimi. Ukimbie, mpendwa wangu, nawe uwe kama paa au ayala juu ya milima ya manukato.